Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa wewe. Mimi naitwa Chief Kitogo, Chief of Love and Peace, ukipenda niite BW, Brain of the World, Mr. Plani, Black Hacker, majina yote yangu hayo. Ila Wanyamwezi wanapenda kuniita mimi rais wa Media X duniani. Waziri wangu mkuu ni yule DX ambaye kautesa sana moyo wako, yani kausumbua sana. Ila kutokana na wasanii kujiita majina ya wanyama, na mimi nikasema sio mbaya, acha nijiite sungura kutokana na ujanja wangu, pia ninajiita kinyonga kutokana na kubadilika badilika kwangu. Karibu kwenye habari za burudani, na leo habari yetu kubwa inamzungumzia Fid Q na Chino Wanaman. Wana nini leo? Basi leo utajua hapa ndani ya habari za burudani kupitia Tabata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, rapa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Fid Q amethibitisha kuingia studio na Chino Kid baada ya mvutano mkubwa uliokuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Chino Kid kuomba kuingia studio na legendari wa muziki wa hip hop Tanzania Fid Q. Hatimaye Ngosha ameposti picha ikimwonyesha akiwa na Chino Wanaman na kusindikiza na caption inayosemeka hivi na nukuu: studio na Chino Kid, biti alionisikilizisha ni kali aisee, Mwana FA Master J, tunafanyaje sasa wakubwa? Mwisho wa kunukuu. Hivi karibuni Mwana FA katangaza kwamba siku akiona Fid Q ameanza kuimba amapiano ndipo taamini kwamba mziki wa amapiano umeushinda mziki wa Kitanzania, yani Bongo Flava. Ndani ya wiki hii dansa na mwanamuziki Chino Kid ameomba kumshirikisha Fid Q kwenye wimbo wake wa Amapiano. Fid Q ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ombi hilo kutoka kwa Chino Kid na nukuu kama ifuatavyo: My brother Fid Q, mambo vipi kaka yangu, mdogo wako hapa Chino Wanaman, nina chuma changu kipya, kila nikisikiliza naona kabisa hii Amapiano unahitajika wewe humo, yaani naomba nibariki sauti yako tu kaka yangu. Mwisho wa kunukuu. Alisema hivyo Chino Kid. Jambo ambalo limemfanya msanii wa Tanzania Mwana FA kutoa neno la rohoni kwenda kwa msanii mwenzake Fid Q baada ya Chino Wanaman kuomba kolabo na Fid Q kwenye biti la Amapiano. Ila Mwana FA alisema hivi na nukuu, siku nikimsikia Fid Q kwenye biti la Amapiano ndio nitakubali imetushinda moja kwa moja. Mwisho wa kunukuu mwanangu. Wewe hata hivyo, licha ya stori yake kushika nafasi ya kwanza katika taarifa zilizotrend zaidi Twitter kwa hapa Tanzania, ikiwa na zaidi ya Twitters 17,800 zilizoongelea ombi lake la kolabo na Fid Q kwenye biti ya Amapiano. Dansa na msanii wa Amapiano nchini Chino Kid aka Chino Wanaman akifunguka kwenye XXL ya Clouds FM iliyofanyika Jumatatu ya Julai 3, 2023, Chino amedai wazo la kumuomba Fid Q kolabo ya Amapiano halikutokana na Twitter ya Mwana FA. Amekuja kujua ishu ya Twitter ya mheshimiwa Mwana FA baada ya suala lake kuanza kuwa kubwa mtandaoni. Alichokiomba ni dhamira ya ukweli. Ana wimbo ambao unazungumzia maisha na anamuona zaidi Fid Q akifiti kwenye wimbo huo. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo alosema mwanetu Chino Kid akizungumza kuhusiana na ishu hiyo ya kuomba kolabo ya Amapiano kwa Fid Q. Ishu sio kolabo, ishu ni kolabo ya Amapiano. Unaona, kutokana na sasa hivi Amapiano imeanza kuingia Tanzania, huu ni mziki wa South Africa. Kwa hiyo basi kila mtu ana mawazo yake tofauti tofauti kuhusiana na mziki huu mpya kutokea South Africa. Mimi naitwa Chief Kitogo, mzee wa kukuletea habari mbalimbali. Bwana, nimesemaje? Ni habari mbalimbali za burudani Tanzania, duniani, zote tunazidondosha hapa. Basi nikwambie tu tukutane wakati mwingine ambao nikipata taarifa kubwa, basi mimi nakusogezea haraka sana. Naitwa nani? Mimi naitwa wewe. Endelea kusubscribe channel yako ya Tabata TV ili mradi upate taarifa mbalimbali. Hivyo yani mwanangu, pokea tano hiyo kizazi.